Niko na Hamis Kiiza Diego na atatuambia mchezo ulikuwaje, dakika zote 90 waliwawini kwao hapa imekuwaje na matokeo yamemalizika hivi. Kwanza Kiiza mzima,
Niko mzima, niko poa.
mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, sema tu concentration kwenye dakika za kwanza kama 20 ndio zimefanya nini, ndio zimeamua mchezo. Lakini ukiangalia kutoka dakika 20 hadi mechi imeisha, timu imecheza vizuri.
Simba waliwawini wapi?
Yani ile wametuwin kwa ajili tumefanya mistakes kidogo ambao kwenye game plan yetu ilikuja hizo mistake, kama hatutaki tufanye hizo mistake, lakini zimekuja, ndio maana wakapata zile goli za kwanza mbili, na ukiangalia game imeishia hapo kwenye hizo mistake, lakini walivyotufunga zile goli mbili ndio baadaye tukaingia mchezoni. Watu ukiangalia kipindi cha kwanza tumemaliza vizuri, tumekuja kipindi cha pili tumecheza vizuri, lakini mchezo ulikuwa ushaisha kwenye zile dakika 20 za mwanzo.
Mashabiki wanaonekana kukuzungumza sana baada ya wewe kuwa unatoka, ile substitution ya mwalimu alikuwa anafanya Francis Baraza ilikuwa inakudisturb kwa namna moja na nyingine, ama inakuumiza wewe kichwani
Hamna, haiwezi kuniumiza kwa ajili mimi nimecheza mechi nyingi na nimekuta vitu kama hivyo mara nyingi, so haviwezi kuniumiza hata kichwani. Hata ukiangalia Kaitaba vilikuwepo, lakini nikawafunga.
ukawafunga? Okay, kwa kutazama namna ambavyo mcheza na Simba, namna ambavyo umecheza na Yanga. Simba hivi sasa inapambana ipate ubingwa, lakini pia Yanga inapambana ipate ubingwa ambao imekosa takriban misimu minne. Kwa kutazama namna wote wawili wanavyocheza, tathmini yako unaona yupi anaweza kuchukua ubingwa?
Ligi bado haijaisha, ligi bado inaendelea, lakini Yanga wana 80% kuchukua ubingwa. Ukiangalia points nyingi na ukiangalia mechi zao nyingi zipo da, so kwenye 100 mimi nawapa 80, 80% wanayo, ila Simba inafaa kujiongeza, kujitahidi tahidi, uweze ukajua kitu gani kinaweza katokezea.
Mchezaji ambaye aliwasumbua leo na yale makali ya BOCCO ambayo mlikuwa mkiyaona misimu minne iliyopita ilikuwepo?
Siwezi nikasema mchezaji fulani alikuwa ametuhati sana. Siwezi nikasema kwa ajili nikiangalia hata timu yangu imecheza vizuri, ni basi tu ile concentration tukaconcede zile goli mbili, lakini siwezi nikasema labda mchezaji fulani hivi. Hamna, tumecheza boli sote.
Mwisho kabisa unaweza kuwaambia nini mashabiki zako?
Naweza nikamwambia nawafurahi kunipenda, nawafurahi kunipokea vizuri, na mimi nikikuwa Tanzania najisikia niko nyumbani, ndio maana sina tatizo na hilo, na mimi nawapenda kama mimi.
Uliwahi kuzungumza neno kuhusiana na mchezaji wa Yanga, mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele, na ukasema kwamba anacheza vizuri, lakini Yanga yao na Yanga ya kwenu ni tofauti, sababu ya kwenu ilileta ubingwa. Lolote ambalo unaweza kumwambia Fiston Mayele kutokana na namna ambavyo anashindanishwa na Mpole?
Sijasema yetu ileta ubingwa, lakini tulifanya mafanikio mengi. Huwezi kusema ubingwa peke yake, unaona? Mafanikio yalikuwepo mengi, lakini anafanya vizuri, ni mchezaji mzuri, na aongeze kufanya nini? Aongeze kuwapa raha wanayanga, na ndio maana wanayanga wanampenda. Ndio unaona hata na yeye mwenyewe anazidi kufanya vizuri, na mimi napenda awape raha na awape ubingwa wa ligi. Asante sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.